Tumeweza kuona hapa juzi tu kwamba chama cha ACT Wazalendo na Zitto Kabwe wenyewe wakiwasihi kwamba Chadema waweze kusitisha maandamano juzi.
Yes, juzi.
Sasa kwa nini wakati chama kikuu cha upinzani Chadema wameandaa maandamano, tulitegemea kwamba Zitto Kabwe na ACT wangekuwa mstari wa mbele kusema kwamba na sisi tuko pamoja na chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema, tuungane wote kutokana na hili wimbi kubwa ambalo limelikumba taifa letu la Tanzania. Sasa leo hii chama hichi ambacho kinahisi kwamba kiko katika majeraha na mapito magumu, leo hii tayari unakuja kusema kwamba twende tukaungane katika kipindi hichi cha uchaguzi. Maanake kuna siasa ya kutokuaminiana kwamba Chadema wanawaona Zitto, wanawaona ACT kama ni mamluki ambao wanaotumika na CCM. Kwa hiyo huku Chadema wao wakiamini kwamba wao ndio chama kikuu cha upinzani, basi wanaona ni heri wafanye siasa wenyewe kama wenyewe bila kushirikiana na vyama vingine vya upinzani.
Kwa hiyo kwa unavyotazama kipindi kile upinzani ulikuwa mkubwa na umechambua vizuri sana Mandonga ndugu yangu, vizuri sana umechambua kuanzia kipindi kile. Kwa sasa hivi unavyoona wewe kwa waliokuwepo na wakishirikiana kuna ushawishi wa kupenya.
Sasa hivi katika swala zima la ushawishi wa kupenya kwamba ACT Wazalendo kimsingi tu ni kwamba bado hawana mvuto wa kukabiliana na Chadema. Na ndio maana Zitto wakati anatoa kauli hii, maana yake anajua kabisa kwamba ili nipate wabunge ni kupitia mgongo wa Chadema. Kwa maana ya kwamba tukiingia kwenye uchaguzi kila chama kikisimama chenyewe kama chenyewe, mtaji wa Chadema kupata wabunge wengi wa upinzani bado wanao mkubwa sana, kutokana na mwitikio wao wakifanya mikutano ya hadhara, impact ya mapokezi ya watu ni tofauti na chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ACT sasa wanataka kutengeneza slogan hapa kwamba ili waonekane kwamba wao ni kama ni wema katika swala zima la kuungana, lakini kauli ya ndani iliyojificha ni kama wapate wabunge kupitia muunganiko kwa nguvu hii ya Chadema. Sasa Chadema na wao wanaona kila mmoja akasimama yeye mwenyewe, kila mmoja akajitegemee mwenyewe zake.
Kila mtu ajitegemee. Acha bana.
Ndio
Na wewe unaona bora kila mtu
mimi mwenyewe ninaona hivyo kwamba kila chama cha siasa ambacho kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria kisimame chenyewe chenyewe, kisitegemee nguvu yoyote, kipambane na CCM ya.
akisitegemee bana. Acha. Sasa ndugu yangu hutaki waungane?
Utakuwa ni muungano wa kinafiki kwa sababu utakuwa unachagua miungano. Hichi kinachopitia kwenye matatizo magumu hamjaonyesha muungano, hamjaungana nao kwenye maandamano. Umeona? Bali ninyi mnasema Chadema sitisheni maandamano. Kwa hiyo pale ni kama Chadema wamewatoa ACT kuona kwamba hawa si miongoni mwetu kama wapinzani.
Bwana, umesikia maoni ya mdau hayo. Huo ni uchambuzi.